Another players go with selection, another players be a little late, but we have today first training together, and I hope we have the time to preparation first official game with Yanga, but more important, tomorrow important game with our fans to play here in our stadium, and I think all players is ready, want to play, and I hope tomorrow we have very good game.
Kiujumla maandalizi yalikuwa mazuri, tukianzia mwanzo wa msimu ambao tulianzia Misri, tumejiandaa vizuri na mpaka leo tumemaliza mazoezi yetu salama. Wachezaji wote tuko timamu kimwili. Tunasubiri hapo kesho twende tukaisherehekee siku yetu, na tunaamini kwa mchezo wa kesho ndo tunafungua msimu. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi wachezaji pamoja na timu yetu tukianza na ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba na Simba waweze kujitokeza kwa wingi kesho, kwanza kusherehekea siku ya Simba na pia kufungua msimu kwa pamoja sisi kama timu. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuonyesha mchezo mzuri na tunawakaribisha wana Simba wote kwa kesho. Asanteni.
No questions?
Maswali kuelekea tamasha la kesho, eh? Karibu.
Nahodha, msimu uliopita katika mchezo wa ufunguzi kama huo kwa upande wa Simba mlipata matokeo ambayo sio mazuri na mashabiki wa kocha mashabiki waliumia kutokana na kile ambacho kilitokea, ufunguzi mzuri wa msimu, sherehe nzuri, jezi nzuri, lakini walalamika kuhusiana na matokeo ambayo mliyapata.
La kocha langu.
Kitu gani ambacho mnawahakikishia mashabiki katika mchezo wa kesho ili muanze vizuri katika mchezo?
Kwanza ya msimu uliopita ni msimu uliopita. Tushasahau. Sasa hivi tumeanza maandalizi mapya msimu uliokuja. Kwa hiyo tuna akili mpya. Kwa hiyo tuna imani kwa maandalizi tuliyopata kutoka kwa walimu wetu na utimamu wa mwili na utayari wa kiakili tuliokuwa nao, tunaamini kesho tunaenda kuanza vizuri. Kupoteza msimu ule ulioanza Simba Day uliopita, tunaamini tunaenda kupambana ili tuweze kurekebisha yale makosa. Kwa hiyo kikubwa kwa msimu huu tumejiandaa vizuri na tunaenda kucheza mchezo tukiwa tunajiamini kwa kuweza kufungua msimu vizuri kwa ushindi.
Kapteni, hili ni tamasha la 14 la Simba na kuna wachezaji wapya kwenye msimu huu. Wewe kama kapteni na wachezaji waliokuwepo kwenye msimu uliopita, mmezungumza nini na wachezaji wapya kuelekea kwenye mechi ya kesho, kwa sababu mechi iliyopita kwenye tamasha kama hili mlipoteza?
Kwanza kikubwa tumewakaribisha wenzetu wapya na tunawakaribisha tena, karibu Tanzania, karibu Simba, na tunaamini wachezaji wote waliosajiliwa katika timu yetu ni wachezaji wazuri na wachezaji waliopevuka kiakili, kuwa hawezi kupata changamoto yoyote ya pressure kwanza ya timu. Lakini kikubwa kwa mchezo wa kesho, kama nilivyosema, kuwa tupo tayari kwa maandalizi tuliyopata. Kwa hiyo tuna imani sana na grupu letu tuliokuwa nalo. Tuna wachezaji 11 bali tuna wachezaji zaidi ya 11 ambao wazuri. Kwa hiyo tunachoahidi kwanza mashabiki wetu kuwa wawe na imani na sisi, waje kutusupport kwa wingi na Mungu atatusaidia msimu huu tutafanya vizuri. Na isitoshe kwa mechi ya kesho ndio inaenda kufungua msimu. Itakuwa ni muhimu sana sisi kushinda ili tuweze kuonyesha kuwa tunaanza na msimu mzuri ili tuwape matumaini vizuri. Kwa hiyo tuna imani kabisa kesho tutafanya vizuri. Tunawakaribisha kwa wingi watusupport.
Asante sana.
For Simba Days and Tanzania, everything's thank you for first for St. George teams and come to for visiting for this game. And the game is good game, maybe two teams, Simba and St. George, historical teams. For that one to prepare these games, very strong games. For that one, I am happy for come to for Tanzania, for you play for Simba, you watch good games for tomorrow. Eh?
First of all, I'd like to thank Simba SC, the board, the management for making this day a great day for us and even Simba. And secondly, I think we are well prepared. Simba should expect a great game from us tomorrow because we must grace the occasion very well. They should expect a good game, an excellent game tomorrow, so that everyone will be happy. We will just make the Simba day tomorrow a happy and a sad one day for them tomorrow.